Swala la matumaini limekaje?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo lakini tumepoteza. Sio lengo letu kupoteza, tulikuwa tunatarajia tupate alama tatu sababu hii ni ligi. Katika kila mchezo unatakiwa upate alama tatu ili kuweza kutoka pale ulipo. Lakini mwisho wa mchezo tumepoteza. Ni mchezo ulikuwa mgumu, unajua na timu tulikuwa tunacheza nayo ipoje, na tumejitahidi kwa maintain kwa dakika chache za mwanzo, lakini baadaye tukaja tukaruhusu goli na kuweza kulose confidence. Kwa hiyo kikubwa, kuna mechi sita zimebakia. Katika hizo mechi sita unaangalia wale waliokuwa juu yako wamekupita alama ngapi ili kuweza kushinda mechi kuwafikia. Kama zitakuwa alama nyingi mechi zilizobaki huwezi, basi tutaweza kusema basi. Lakini ukiangalia katika mechi zilizobaki na alama ambazo kwa wametuzidi unaweza ukawafikia.
Umebadilisha goalkeeper katika mchezo wa leo kutokea mchezo uliopita, ni kwa sababu ya makosa ama nini hasa kimepelekea kubadilisha goalkeeping?
Hilo ni swala la kiufundi, swala la kiufundi. Hata wanapobadilishwa substitute sio kama kuna makosa. Anayeanza anaweza kaingia, anaweza katumika. Umeona tumpumzishe wacheze watu wengine.
Unakwama wapi mwalimu kupata alama tatu, kwa sababu michezo takriban mitatu imekuwa ngumu kupatikana alama tatu?
Nafikiri kama mwanahabari, mwanamchezo, unaona mechi zetu zinavyokwama. Nafikiri swali ni jepesi sana. Makosa individual errors ndio yanayotugharimu. Lakini ukiona timu inavyocheza unaweza kusema sio timu ambayo kwa inaweza ikafungwa kila mchezo mpaka sasa hivi.
Inawezekana kusalia.
Shukrani sana mwalimu, shukrani sana.